Hii ni Hamka Online TV na leo tunakuletea taarifa kufuatia kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa. Hali ya hewa kwenye mtandao wa X, zamani ukijulikana kama Twitter, imechafuka baada ya waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Mheshimiwa Moses Nape Nnauye kuoga matusi na lawama baada ya kuonesha hisia zake za kuguswa na msiba wa Lowassa. Wadau wanasema Mheshimiwa Nape alimtusi sana Mheshimiwa Lowassa enzi za uhai wake, hata kufikia hatua ya kumdhalilisha juu ya ugonjwa wake ambao umepelekea kifo chake. Sasa kabla hatujaenda mbali sana, hebu tumsikilize Nape Nnauye akimsema Mheshimiwa Lowassa kwenye kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015.
Nikaenda kutembelea mgahawa mmoja maarufu Dar es Salaam pale unaitwa Spurs. Nikiwa pale tukaanza kubishana, wanasema Magufuli ametumia muda mrefu sana Jangwani kuongea. Nikawaambia mgombea wa Ukawa akifikisha dakika 15 milioni 5 mezani. Jamaa wakaanza kubisha, nikawaambia natanguliza milioni hii hapa mezani, tumsubiri huyo babu. Tukakaa tukaanza kusubiri, wakasema wewe wenzake. Aliposimama yeye nikawaambia tuhesabu dakika, haki ya Mungu naweka milioni 5 mezani. Tukahesabu, zikaenda mwishowe 10 na sekunde kadhaa. Kwanza mzee akasema nendeni mkasome ilani kwenye internet. Nikawaambia mnaona, akaishia hapo, babu akashuka anatetemeka. Wakaniuliza, Nape ulijuaje? Nikawaambia tatizo la rafiki yangu Lowassa, anadhani Ikulu ni wodi ya wagonjwa. Hovyo, anadhani Ikulu wodi ya na wenzake kina Mbowe wakamdanganya, ndio maana mambo yake yanaharibika ovyo. Nikawaambia yule fisadi anaweza, wakaniambia atajisaidia jukwaani, achana naye kama Edward Lowassa. Nikasema na huyu mwizi naye anataka kwenda Ikulu, na huyu fisadi naye anataka kwenda Ikulu. Basi Ikulu imegeuka pango la wanyang'anyi, kwamba leo anataka kudhani Watanzania tunaweza tukamwachia fisi achunge bucha yetu kweli? Kwa nini hatukumpa nafasi mwizi? Ngoja niwaambie, hiyo habari ya ugonjwa anajua yeye na Mwenyezi Mungu, maana mimi naanza kupata mashaka. Nafasi ya urais ni nafasi ya juu kabisa ya utumishi katika nchi yetu. Lazima mumpeleke mtu ambaye mmejiridhisha historia yake. Lowassa na wapambe wake wasimame hadharani watuambie ni kazi gani katika nchi hii ambayo Lowassa amewahi kupewa akuiba. Kazi gani? Aseme moja moja tu aniambie. Alipomaliza shule alikwenda kuajiriwa makao makuu ya chama. Aliyoyafanya pale aibu, wacha tuyanyamazie hayo kwa leo. Lakini akaenda akawa mkurugenzi wa ukumbi wa kimataifa pale Arusha ICC, alivyoiba pale aibu. Akatoka hapo akawa mbunge, akapewa kuwa waziri wa ardhi, akapora ardhi kama hana akili nzuri. Asimame hadharani akatae, halafu nimuumbue, maana mimi kiboko yake nimezoea kumuumbua. Kazi gani ambayo Lowassa tumempa kuwahi kuiba? Tukampa waziri mkuu, kumbe maskini wa Mungu kugua fugiki. Waziri mkuu amekaa miaka miwili, ngoma Richmond ikapiga kichwani, tukamwambia nenda kakae upumzike. Leo Wanairinga na Watanzania, niambieni kazi gani ambayo tumewahi kumpa Lowassa hakutumia madaraka yake vibaya na hakuiba? Aniambie moja. Mtu mwenye historia ya namna hii, chama hichi kinamruhusuje kwenda Ikulu? Haiwezekani.
Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Hamka Online TV, lakini usisahau kulike, kusubscribe, lakini pia kushare.